This is special for you. Tumeleta kwa sababu yako. Hamna mtu utochopewa akija kufunguliwa na mtu yoyote isipokuwa you're going to be the first to open it. Tumeelewana? This is what we call a pad. A reusable sanitary pad. Hii pad unayoona hii. Unayoona hii. Can you see this? Are you all watching this? Can you look at that side? Can I turn at this side? What is this side and what is this side? Huko ukiona unaona nini na huko ukiona unaona kitu gani? These are two different sides, but it has a definition. Sivyo? What's the definition hapa? Unaona nini? Give me a hand. What do you see? No, same, not a face, same face. What do you see? I'm going to get on this side. Mnaona nini? Unaona nini hapa?
Light pink cotton.
You look at what we call a cotton towel, isn't it? Unaona nini? Cotton towel. Tumeelewana? On this side, what do you see this side? It looks like silk cloth, isn't it? It's silkish, see? Silkish cloth, isn't it?
Yes.
Sawa. Sasa maana yetu ni nini hapa? This is what we call a full pad. Full reusable sanitary pad. Huku mbele ni nini? Ni taulo. Ni taulo, sijui taula, sijui taulo. Tumeelewana? Au taweli, sijui mnasemaje? Okay? Kwa Kiingereza tunasema, sisi wazungu tunasemaje? It's a towel. Na wewe? Sisi wazungu tunasema it's a towel. Wewe Mswahili unasemaje? Taulo. Tumeelewana? Huku tunasemaje? Ni tambara, tambara. Okay? Lakini kwa Kiingereza tunasemaje? It's a silk cloth. Tumeelewana? So now listen. Sehemu yako leo utakuwa uzingatie, sehemu ya taulo ndio sehemu yako maalum ya kutumia. Huko upande huko unapoona kama ni tambara, ni mfuko. Huu ni mfuko. Mfano wako uko wapi? Hichi ninachowaonesha hiki hapa, kitambaa chake hichi hapa. Umekiona? But it's like it's a bag. Lakini mfuko unaoona hapa kama tambara hilo unaoona kama tambara ndio mfuko wetu. Kwa vipi? Ndani yake ni mfuko. Kivipi? So hapa ni kitambaa, ukifungua ndani yake unachoona ni kitu gani? Huo ndio mfuko. That's shining, shining material you're looking at. Ndani yake ni hivi ndio kilivyo. Ni mfuko, hauvujishi. Kuweka maji, weka chochote unachokiweka, fanya nini? Hakipiti kitu. Kwa hiyo ndio kitambaa unachokiona ndio unachokiona kwa huku. Lakini ndani yake ni nini? Taulo. Sawa? Kinachotakiwa kikiguse wewe ni nini? Ni taulo. Kinachoziba chochote kinachokiingia kwenye taulo ni nini? Ni mfuko unaoona huku. Tumeelewana? Kwa hiyo usiwe na hofu ukasema mbona kama kitambaa hichi si kitavuja jamani, mimi nitaaibika. Waaibiki. Hakivujishi. Tumeelewana? You can play, you can dance, you can run, you can do whatever you can. Lakini hakivujishi. Tumeelewana?
Yes.
I'm sorry, nilikuwa natakiwa tukuletee package kubwa kuliko hii. Kuna hii ya two parts, two, ndani yake, ndani ya packet moja kuna two pieces. Kuna taulo mbili kama hizi ndani ya packet moja. Lakini kuna zile zinaweka zimetengenezwa school girl kit special kwa sababu ya mwanafunzi, zinakaa tano.
Zimo tano ndani ya pakiti moja. Ndani ya pakiti moja wameweka begi mbili kama hizi. Kuna vikoba vyako viwili kwamba unapokuwa umefika shuleni, kwa sababu muda wake minimumly or maximumly is only 5 hours, but you can go to 6. Maximumly 5 hours natakuwa ndio ukavae hichi kitu. Baada ya masaa 5 ufanye nini? Vua. Ukivua usifanye nini? Usitupe. Tumekuja kukulinda sasa. Huyu mchawi hatumtaka kufikie. Huyo mchawi wa kukataza usipate uzazi wako, tumemkataa, tumemletea huyo dawa yako hii. Sasa ukipata hiki unakuwa unatumia mwaka mzima. Tumesema 12 months, miezi kumi na ngapi? Miezi 12 tunatumia kitambaa hichi, kinabaki vile vile kilivyo, isipokuwa uzembe wako wewe, uzembe wako wewe ndio utakiharibu hichi. Tumeelewana? Vile vile unapofua kitambaa chako, hijabu yako hiyo, unapofua nguo yako ya ndani, natakuwa na hicho, fanya nini? Ukakitunze. Na zaidi, tunza hichi kuliko chochote. Kwa sababu this works with what is more vulnerable, what is more sensitive to your body. What is very sensitive on your whole part of the body is that part. Umepata? Na wewe ndio Mungu kakutengeneza kwamba ikifika miaka 12, 13, 14, 15 ndio unafumuka sasa, unakuwa full woman. Miaka 13, 14 ushakuwa mwanamke kamili, lakini bado mtoto wa nyumbani. Usije ukaona sasa shakuwa mwanamke mkubwa sasa na mimi shakuwa, mamangu sio kitu, la, dadangu sio kitu, la, bado umri wako ni mdogo wa kusubiri mpaka muda wako ufike. Tumeelewana? So what do we use by this pad? Tuwaishe, muda umeisha. This pad unatumia miezi 12, lakini ni cha kufanya nini? Unakitunza vipi? Kwa kufua. What do you do? You wash it. You have to wash it. Tumeelewana? Ukijisikia wewe, if I tell you to wash this, ukajisikia sijui vipi, mimi nitashika vipi, you don't love yourself. You don't define yourself. Nikupe siri. Siri, nisikilizeni, siri ya mwanamke, siri ya mwanamke, that respect is, that's where you are. It's where this works. Sitaki kuzungumza, najua ninachomaanisha. Your dignity, your respect, your credibility is how you preserve, you care, and responsibly love what you have. And that's exactly what the man is going to look for. All the men you see walking around, nothing they look for in a woman. Umepata? Utamvutia na kwa uso wako, kafesi kako kazuri, oh, shapenda. Sasa mengine yeye ndo anajua anachokitafuta kiko wapi. Ndio siri yako. Tumeelewana? Anza kuitunza leo. Na utaanza kuitunza vipi? Don't apply, I'm begging you, my grandmother, my mother walitumia hivi, lakini not in the modern style. Tumeelewana? Walitumia vitaulo, walitumia vikanga, walitumia vitambatamba, walitumia visweta sweta, wakawa na vikatakata na viungaunga, anafanya mambo yake. Leo tumekuletea the other version, but in the modern way, modern style. Tumeelewana? This is the long past, lakini now it's the future that we are using this in the modern style. Vile vya kutupa na kwa caution. Don't talk, please. Listen to me. Don't talk. You have time. Mimi niko dakika tu naondoka. You never listen. You never, never, never even see me somewhere maybe. Unaona kwenye TV huko napotea na tulimuona ule. Use this chance. Disposable ones, zile za kutupa. Za kutupa na waonya. Zile zinatengenezwa kwa chemicals. They instill in chemicals zisi expire haraka, zisiharibike. Lakini the chemicals applied, no one has ever defined it for you kwamba wanaweka nini. Kwa kinachowekwa mle wewe hukijui. Tumeelewana?
Ukiweka unaona, oh my God, it's comfortable, I feel good, it's cool, it's cold, it's what. Mwisho wa siku unaanza kupata uzazi, sizai, sijui nani kaniroga, sijui nani kanifanya nini. Kumbe the other chemicals, the chemicals are chewing your interior system. They are destroying your cycle. Unaanza kukimbilia madaktari, unaanza kukimbilia sijui nani, enda kwa mganga, enda kwa nani. Kumbe the other simple one that you put and throw away, unaweka unatupa, unaona ni comfortable lakini it's not. Tumia zile taulo za kina bibi, za kina mama walizotumia mama yangu na bibi yangu na bibi na bibi walitumia mataulo. Tumeelewana? So we are helping you, we are testing you with this free. You're gonna buy it bure. Najitolea kwa jihadi ya Allah ili mjue kama watoto wa Kiislamu ni wapo thamani. Tumeelewana? Ili wewe kuja msaidie mdogo wako nyumbani, uje msaidie dada yako, msaidie hata mamako kama anatumia, kwa sababu mama siku hizi hatuelewi pia. Wameingia mko kwa your same the same culture. We want to actually raise that. Ukitumia hii utasema ah, mbona tofauti, mbona sipati madhara tena, mbona sisikii vitu vitu, mbona sisikii, kwa sababu umetumia kitu sahihi. Tumeelewana? Lakini ubovu wake huu ni wewe. The first thing starts with you. Ukitumia vibaya, ukifui vizuri, it's a mistake. One. Two, don't share. Usitumie na mtu mwenzako, sijui na mdogo wangu. Ndio nimuuliza mwalimu hapa, kuna mapacha hapa? Sehemu nyingi nimeenda sana kuta mapacha wako kwenye shule, kuna wawili. Nawaambia, listen, never apply this together. Usitumie vitambaa hivi ukatumia cha kwako alafu akakwambia ni cha kwangu hakijakauka, nipe cha kwako. No, nyinyi ni watu wawili tofauti. Mmezaliwa mama mmoja baba mmoja, lakini watu wawili tofauti. Na mwanamume akija kuchagua mapacha anaweza akachukua mdogo au mkubwa, hachukui nyinyi wote kwamba asi mapacha wote ni wa kwangu. Anachagua mmoja anayempenda yeye. So the same thing, don't apply this. The same thing that you're not using your own, tuseme your underwear with another person, you're sharing it, the same thing, don't share this. Umeelewana? Tumie na mwenzako. 2, 3. Jambo la tatu kuzingatia, hichi kitambaa ukisha kifua, natakiwa kianike sehemu ya jua. Usianike chooni kule bafuni, kule bafuni kuna vitu vingi vinafanya nini? Kuna mambo mengi kule, kuna vidudu, vijidudu, vidudu vinarukaruka. Vile vijidudu vikirukaruka vinafanya nini? Vinakalia sehemu ile, vinakalia sehemu zingine very sensitive part like this one here. Vinakuja vinaweka weka makorokoro yako. Wanaweka uchafu. Kwa sababu anashika huko kwenye uchafu, analeta hapa. Anashika kwenye mikojo, anakuletea. Anashika kwenye fungus, anakuletea hapa. Mwisho siku nasema ah, havifai. Kumbe ndio ulizembea. Kwa hiyo tunachotaka tufundishe kwamba la kwanza mkazingatie kwamba msikiweke sehemu ya kijivujivu majivujivu huko ndani ndani huko sehemu ya baridi baridi.
Shanzi anavyosikiza kwa makini.
Weka sehemu ya jua kikauke. Sehemu ya nne, naomba usije ukaamka ukachelewa kwa uzembe wako, ukaamka alfajiri ulisahau ukafua, nisahau kufua jamani, ukafua, alafu usiku ukaamka saa 11 kuja shuleni bado ni kibichi, ukashika pasi. Ni mjanja bwana. Ukashika pasi. Ukishika pasi utasahau kwamba pasi hiyo ukiweka hapa, huu ni mfuko, inanasa. Tayari ushaweka tope. Kisha kufa hicho. Usije ukatumia pasi. Umeelewana? Usitumie pasi ukasema ah, si waliniambia huko ni mfuko, huku si ni taulo hili. Unaweka hapo, kapasha ya maji yote yaingie kwenye moto. Unalegeza huo mfuko. Huu mfuko kuihit. The other hit unayo hit hapa ya pasi. Ikigusa huo mfuko unaregea, unakuwa loose, unakuwa weak. Kwa hiyo unapokuja mambo yako yakiingia mle yanatoka. Unakuja kulaumu vitambaa vyenyewe ndio hivyo, kumbe ndio ulikosea. Tumeelewana? Ukifua, sikizeni, ukishafua hakikisha kwanza nitakufundisha sasa hapa, nataka sijaja na taulo na nini na ndoo, lakini wape formula. Sijisikie vibaya kufua hichi kitu. Mara nyingi tumekupa masaa 5, sema sasa shuleni nishafika shule masaa 5 nikivue nitakiweka wapi, nitafanya vipi?
Kuomba mkatengeneza hivi vibegi vya kitengetenge au vitu gani, uwe na kibegi chako kama hiki. Tutapofika muda tukipata Mungu akusaidia inshallah, tukapata support nyingine, tutakuja na zile pedi za mifuko yake kama hii special. Tuongeza, tuanze mdogo. Umeelewana? Sasa cha kufanya ukishatumia mara nyingi nianzie kwenye chupi.
Hii. Hii.
Leta, leta.
Leta chupi, leta chupi.
Here we are.
Subhanallah.
This is a brand new one. This is a brand new what? Brand new what? Mwalimu wa watoto wafundishe Kiingereza bwana. This is a brand new what? This is a brand new O semeni under.
Jonga, fanya nisome.
Umeelewana?
Nakwambia tuendelee wapi?
Sasa wengine mtakuja kunaibisha, hujui, utatizama sasa mimi nafanya vipi hapa? Nafanya vipi? Mmekiona hichi? Kina pins. It has pins on it. Okay?
Chupa naangalia kwa makini.
These pins wameweka, the pins unachokifanya ni za kufanya nini? To hook it or to lock it. Tumeelewana? Unapokuwa umevisha hapa, natakiwa ufanye nini? Oilock. The reason behind it kwamba comfortable ukisha ilock inakuwa imestick. Kwa ukivaa haichezi chezi wala hamihami, inakuwa sehemu yake imekaa vizuri, hata ukicheza watu hawajui. Mambo yanaendelea kama kawaida. Umeelewana? So how do we do this? Tuanze na chupi kwanza kabla hujafua. Chupi ni hii hapa. Are you all looking at this?
Yes.
Can you see me? Wewe unajisikia aibu, wewe mtoto wangu unasikia aibu kitu gani? There's nothing new. Umeelewana? Can you look at this?
Yes.
Can I hear you? What's this?
Henry.
Huku ndo mbele, alafu kuna wapi? Umeelewana? Unachokifanya unafungua ndani nje, fungue hivi. You look at the center because the center is the one to concentrate. Umeelewana? You get your pad. This is your pad, okay? This towel is what supposed ndio inatakiwa ifanye nini? Iwe on top. Huu mfuko uwe under. Tumeelewana? Wewe unavyoweka mimi sijui, kwa sababu kila mmoja akampa Mungu anavyojua. Wewe ndio unajua. Umeona? Ukiona kwenye kioo unajua, wewe mwenyewe mwili wako unaujua. Kwa hiyo unapanga kutegemea unavyojua wewe. This which center is going to pick to meet with you. Tumeelewana?
Yes.
After doing that, ona mnaona these pins wamepewa mbili.
Eh.
Either you take the small one or the larger one, depending on what you're feeling yourself that this is my size. Tumeelewana?
Yes.
Then you pin it in. Na pin kwenye ndani kabisa kule chini unafunga hivi. Umesikia? You have pinned it up. Ukipin inakuwa sasa haifanyi nini? Haichezi cha toki. You take it back. In, out. Tumeelewana?
Yes.
In, out, this is the fashion you're going to look at. This is the fashion you're looking at. This is how it is. Tumeelewana? So that's how it's gonna look. This is how it's gonna look like. Ukisimamisha hivi inakuwa imekaa hivi. Sasa wewe ukishavaa, after putting it on, sawa?
Yes.
Make sure this fills your gaps.
Eh.
Unavyojijua wewe kwenye sehemu yako ya siri, sawa?
Eh.
Fit it there. After fit it, uhakikishe kwamba hii unaivuta kabisa juu, ipane juu huku, ili kule chini afanye nini? Pasicheze. In that when you walk, you walk comfortably.
Chunga cheese.
Na chochote kinachoingia humo kinafanya nini? Kinaingia kwa utulivu bila kusumbuana kwamba kitavuja huku au kitavuja huku, kinabaki mle mle. Na kikishaingia humu in this line here, kikishaingia kinabaki kwenye mfuko huu. Umeelewana? Tumeshamaliza. Imefika hapa 5 hours zimeisha.